Ninatambua kuna upotevu wa fedha za serikali hapa ambao unatengenezwa na viongozi wa serikali ya vijiji na vitongoji hapa. Sasa ninakuagiza mkuu wa wilaya, nitakapotoka hapa wakamate wote, wasikilize yule ambaye anashiriki kwenye ubadhirifu wa fedha za serikali achukuliwe hatua mara moja. Nimekuja hapa kwa ajili ya kukagua na kujionea eneo la ujenzi wa stendi hapa Mkuranga.
Ndio.
Na mimi natoa maelekezo hapa hapa. Katibu Mkuu Ofisi ya Rais, TAMISEMI, kuhakikisha unaharakisha mchakato wa kuleta fedha za ujenzi wa stendi ya kusini hapa Mkuranga.
Ndio,
Maelekezo yangu Mheshimiwa Mbunge kama ulivyoniomba.
Ndio.
Maelekezo yangu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kama ulivyoniomba, Katibu Mkuu TAMISEMI uharakishe mchakato wa ujenzi wa stendi ya kwenda kusini ambayo itajengwa hapa hapa Mkuranga.
Ujio wa hii stendi itakuwa imetusaidia kiasi kikubwa sana, kwa sababu kwanza kutoka na hapa kwenda mpaka ziliko kwa stendi ni mbali, na alafu na hapa patakuwa na manufaa makubwa sana kwetu sisi wenyewe binafsi wakazi wa Mwandege. Changamoto zitapungua vizuri sana, kwa sababu zitapungua changamoto tukishapata stendi, hata ile vurumai nyingi ya mbele huko itakuwa imepungua. Kila mbadilifu wa fedha si mtu mzuri kuishi naye na kukaa naye, kwa sababu itakuwa fedha zinakwenda kazi hazifanyi. Sasa wao wenyewe ndio wanajua mbadilifu wa fedha anafanywa nini, wanajua wao. Lakini sisi vile vile hatupendi mtu akiwa mbadilifu wa fedha.
Ujio wa stendi hapa itaondoa changamoto ya usafiri kutokana na wasafiri wanaporudi makwao kutoka safari za mbali na safari za ndani, kwa sababu stendi ni stendi, watakuwa kama vile imeahidiwa hapa kutajengwa magesti house, kutakuwa na mahoteli. Kwa hiyo mtu sasa hapati tabu, sasa nitakwenda kulala wapi? Kwa sababu vitu hivyo vipo vya kumrahisishia kulala na kujiamini. Mtu mbadilifu wa fedha si mtu mzuri, lakini wao viongozi wanajua na wananchi kama wanajua, basi watatoa ushahidi wa kutosha ili kupatikana kwa mbadilifu ni nani. Siwezi kusema watumishi wote ni wabadilifu, hapana. Isipokuwa ubadilifu ni maamuzi ya mtu. Kwa vile amesema kwamba kila mbadilifu atashughulikiwa. Kwa hiyo sisi wananchi tunasema tunashukuru uongozi wa ngazi ya juu kama utatekeleza mambo hayo.
Kwa hivyo watu wa Ruvuma, Mtwara, Lindi, Pwani yote wataishia mahala hapa. Mezani kwako mradi huu ni bilioni 38 40. Tunaamini sisi tunataka kufanya jambo kubwa, maisha ya hapa yapande. Tunaomba kituo cha afya na eneo tunalo kubwa kabisa liko hapa, au sivyo? Ekari 10 ziko, yani hatulipi fidia wala hatumlipi mtu senti 10 nyekundu.
Ni hospitali ambayo sasa hivi haiendani na mahitaji ambayo tuko nayo, na kuomba Mheshimiwa Waziri hili ulichukue uende ukalifanyie kazi ili kina mama, watoto na kina baba waweze kufurahia utoaji wa huduma ya afya nzuri ndani ya wilaya hii. Ni kituo hiki cha mabasi. Kituo hiki wananchi wenzako wa wilaya hii ya Mkuranga na wilaya nyingine ikiwemo Rufiji tumekuwa tukisubiri kwa muda mrefu sana. Mheshimiwa Waziri, tuna imani wewe ni mtu kazi, lakini umejipambanua kwenye shughuli za maendeleo. Tuna imani Mheshimiwa Waziri, muda sasa umefika kwa mikoa hii ya kanda ya kusini kuweza kupata kituo cha mabasi cha kisasa.